Aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa tume ya uchaguzi nchini James Oswago amesema kuwa atamchukulia hatua za kisheria mpuliza kipenga katika sakata ya Chicken Gate Trevy Onyomba. Akizungumza na wanahabari baada ya kuhojiwa na tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC, Oswago amedai kuwa hapakuwa na ufisadi kwenye utoaji tenda ya kuchapisha karatasi za upigaji kura kwa uchaguzi mkuu uliopita.
Baada ya saa 5 za kupigwa msasa na makachero wa EACC, James Oswago aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa IEBC alitoka na uamuzi huu kwa mpuliza kipenga Trevy Onyomba katika sakata ya ufisadi kwenye utoaji tenda ya kuchapisha karatasi za kupigia kura.
First, there are these documents that have been bandied left and right, and he's mentioned various names, including my own. We were waiting for the case in the UK to be concluded. Now we are sure the case has been concluded. Then this is the time for us to ask him either to prove the veracity of those claims, and if they are false and they are defamatory, to ask him at least to pay a bit of that money.
Isitoshe, Oswago anakana kuwepo kwa sakata hii.
And I will tell you there is nothing like chicken. There could be a chicken, yes, but there is nothing like chicken.
Kulingana na Oswago, Wakenya hawajafahamu madai yaliyoko na ni kwa nini Uingereza ikahukumu wakuu wa kampuni ya Smith and Ouzman kwa utoaji zabuni hii tatanishi.
The charge that was faced, as far as Kenya is concerned, was agreeing to make payment. Now, in law, in the UK and here, agreeing to make payment and actually making payment are two different things. The law there provides that if you have agreed to make payment, whether or not you make payment, you are guilty.
Aidha, kinaya ni kuwa hadi sasa hajafahamu kuwa alipohitajika kurudi hapa kwa mara ya pili ni kutokana na zile faili zilizotoka nchini Uingereza, kwani anadai aliyowekewa mezani ni mengi mno. Sakata hii ya Chicken Gate na wanaodaiwa kuhusika wanatazamiwa kuendelea kufika mbele ya makachero wa EACC, hasa makamishna na kamati ya utoaji zabuni. Iwapo EACC itapata ushahidi wa kutosha, afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko anatazamiwa kuendeleza kesi hii na kisha ukweli wa mambo kufahamika. Francis Mtalaki, KTN Leo.